Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu katika Dominika hii ya mwaka B wa Kanisa, ambapo leo Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya mwili na damu ya Kristo. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza ni la kitabu cha Kutoka sura ya 24 aya ya 3 hadi ya 8. Zaburi ni ya 116 aya ya 12 hadi ya 13, ya 15 hadi ya 18. Somo la pili ni la waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya ya 11 hadi ya 15. Na Injili takatifu ni ya Marko sura ya 14 aya ya 12 hadi ya 16, ya 22 hadi ya 26. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya 14 aya ya 12 hadi ya 16, ya 22 hadi ya 26. Siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo twende tukakuandalie uile Pasaka? Akatuma wawili katika wanafunzi wake akawaambia, enendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji. Mfuateni, na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba, Mwalimu asema, ki wapi chumba changu cha wageni? Ni ile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu. Naye mwenyewe ataonesha orofa kubwa imeandikwa, tayari humo tuandalieni. Wanafunzi wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa akisema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amini nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapounywa mpya katika ufalme wa Mungu. Nao walipokwisha kuimba, walitoka kwenda mlima wa Mizeituni. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa wasikilizaji, ujumbe huu wa neno la Mungu siku ya leo unatualika kwa namna ya pekee kutafakari juu ya fumbo la Ekaristi Takatifu, ambayo ni uzima na chemichemi ya uzima wetu. Na katika kalenda ya kiliturujia ya kanisa kuna sikukuu mbili ambazo hutualika daima kutafakari juu ya fumbo la Ekaristi Takatifu, yaani siku ya Alhamisi Kuu na siku ya sherehe ya mwili na damu ya Yesu. Ndugu zangu wasikilizaji, tunapofanya sherehe hii ya mwili na damu takatifu ya Yesu, kanisa linatupatia nafasi kubwa ya kutambua, ya kuthamini uwepo wa Ekaristi Takatifu katika maisha yetu, ambapo Kristo mwenyewe aliweka fumbo hili takatifu la Ekaristi kuwa agano la milele. Wapendwa wasikilizaji, neno Ekaristi ni neno ambalo limetokana na lugha ya Kiyunani au Kigiriki. Neno Ukaristein, maana yake ni kushukuru. Kwa hivyo Ekaristi Takatifu ni dhabihu ya kushukuru, kumshukuru Mungu kwa zawadi aliyoitoa Kristo mwenyewe kwa kanisa lake, nasi tukiendelea kutambua na kushiriki uwepo wake kwa fumbo la mkate na divai ambavyo hugeuzwa kuwa mwili na damu yake takatifu. Ekaristi Takatifu ni moja ya sakramenti saba za kanisa zilizowekwa na Yesu mwenyewe ili kutupatia sisi wokovu. Katika adhimisho la sadaka hii takatifu, ni Kristo mwenyewe ndiye mwadhimishaji mkuu wa sadaka hiyo katika nafsi ya padri, kama ukumbusho wa mateso na ufufuko wake. Na kwa sababu hiyo, kanisa linaendeleza kazi hii ya ukombozi wa ulimwengu kwa njia ya kutolea sadaka takatifu ya altare. Na pia ni katika adhimisho hili takatifu sana, padri amejaliwa nguvu na uwezo wa kipekee wa kumwalika mwana wa Mungu ashuke na kukaa katika maumbo ya mkate na divai na kuwa mwili na damu ya Kristo kweli kwa ajili ya wengi. Tendo hili la mageuzo katika adhimisho takatifu ni fumbo la kiimani ambalo si rahisi kulielewa kwa akili zetu za kibinadamu, na ndiyo maana daima tunahitaji neema ya Mungu ili tusaidie kuelewa ukuu na umuhimu wa fumbo hili takatifu sana. Kama ambavyo ilivyokuwa vigumu kwa wafuasi wa Yesu kuelewa na kuamini ile siku ya Alhamisi Kuu walipokuwa wakila, Yesu mwenyewe alitwaa mkate, akaubariki, akaumega na akasema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu. Na akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano itakayomwagika kwa ajili ya wengi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Rejea Injili ya Marko sura ya 14 aya 22 hadi ya 25. Ndugu zangu, ndivyo hivyo hata kwetu leo, kwamba bila ya kuwa na imani ya kweli, imani thabiti na msaada wa neema ya Mungu kutusaidia, si rahisi kuamini na kuona na kumwona Yesu wa Ekaristi Takatifu katika maumbo ya mkate na divai. Ndugu zangu wapendwa, ni kwa njia ya wahudumu wa Ekaristi Takatifu, Kristo mwenyewe ndiye aliyeweka uwezo huo wa kugeuza mkate kuwa mwili wa Kristo na divai kuwa damu ya Kristo. Uwezo huu aliweka Kristo kwa maaskofu na mapadri wote wa Agano Jipya kwa njia ya mitume wake. Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 19. Ndugu zangu wapendwa, ni katika Ekaristi Takatifu tunayepata kuelewa mafumbo haya matakatifu kuwa Ekaristi Takatifu ndiyo inayoliunda kanisa na kanisa ndilo linaloitengeneza Ekaristi, na hivyo hakuna jumuiya ya Kikristo inayoweza kujengwa na kusimama imara bila ya kuwepo kwa adhimisho la sakramenti kuu ya Ekaristi. Kwa namna hiyo hiyo, Ekaristi Takatifu pia inatupatia sisi ishara ya umoja wetu na kifungo cha mapendo yetu kwa Kristo, na pia kutuunganisha na watu wote kwa muda wote na mahali pote bila ya kujali tofauti zetu za aina yoyote ile. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 16 hadi ya 17. Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji, tunapewa mwaliko sisi sote kuwa tunapaswa daima kujitafakari tena upya sisi tulio na bahati ya kuwa na Ekaristi Takatifu ndani ya kanisa juu ya maisha yetu ya kiimani katika mafumbo matakatifu, kwamba je, tunayo hofu ya Mungu katika kuendea matakatifu? Je, hata sisi tunaoshiriki mara zote Ekaristi Takatifu Tunayo mastahili ya kweli au tunashiriki Ekaristi Takatifu kwa kuwa tumezoea kushiriki? Na tena, je, sisi tunaoshiriki Ekaristi Takatifu tuna hiyo imani ya kweli kwa Ekaristi tunayoipokea? Je, tunadhihirisha kwa namna gani kuwa sisi ni Wakristo pasipo kuunganika naye kwa kushiriki mwili na damu yake? Kumbe tunaalikwa sasa kwa moyo wa imani kuu pamoja na unyenyekevu tuweze kuvivuka vikwazo hivi ili tuweze kuwa imara katika imani na katika kuwa na hali njema na dhamiri safi itakayotustahilisha kumpokea Yesu Ekaristi, mafumbo matakatifu. Kila mtu ajichunguze mwenyewe na ndipo aule mkate na kukinywa kikombe, kwa maana mtu yeyote alaye na kunywa pasipo kutambua mwili wa Bwana anajiletea hukumu juu yake mwenyewe. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 11 aya ya 28 hadi ya 29. Mtakatifu Agustino pia anatufundisha kuwa wanaopata bahati ya kuijongea altare ya Bwana wanapaswa kujiandaa kikamilifu na tena wenye kuwa na dhamiri safi inayofungamana na unyenyekevu ndani mwake, kwani tunapokea mafumbo yasiyo ya kawaida, ni makuu mno, Kristo kutupa zawadi ya mwili wake ili tuunganike naye. Basi sasa, ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mwenyezi Mungu ili sherehe hii ikuze imani yetu juu ya Ekaristi Takatifu na ifanye upya namna yetu ya kuadhimisha na kuishi imani yetu ya Kikristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Ezekiel Boyo kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.